Mtazamaji, Rais Uhuru Kenyatta hii leo anaongoza sherehe ya kufuzu kwa maafisa wa jeshi wa kiwango cha Cadet katika chuo cha mafunzo ya wanajeshi hao ambacho kipo Lanet katika kaunti ya Nakuru. Tunaungana na mwanahabari wetu Victor Ogale kwa njia ya simu ambaye yuko katika eneo hilo kupata picha za moja kwa moja, mtazamaji. Na Victor, karibu sana kwenye taarifa zetu za leo mashinani. Hali ikoje? Je, Rais Uhuru Kenyatta ameweza kuwasili?
Rais Uhuru Kenyatta amepata kufika pahala hapa, na kwa sasa kinachoendelea ni wimbo wa taifa ambao unachezwa kidogo na bendi ya wanajeshi, na baada ya hapo wataendelea kukagua gwaride la heshima hiyo.
Basi mkuu wa gwaride hii hivi sasa anakuja kumwomba kwa heshima Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu aweze kuikagua gwaride hii.
Your Excellency, Commissioning Cadets, formed up, present and ready for your inspection, sir.
Asanteni, kwa heshima tunaweza kuketi. You may be seated, ladies and gentlemen. Anasindikizwa na mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Kenya Jenerali Samson Mwathethe, na hali kadhalika mkuu wa chuo hiki Meja Jenerali George Owino. Waelekezi Senior Sergeant Odumo na Senior Sergeant Lenana.
Basi mkuu wa gwaride hii hivi sasa anaomba idhini ya kuendelea na gwaride.
Your Excellency, may I have your permission to carry on with the parade, sir?
Ameshapewa idhini hiyo. Punde tu rais atakapochukua nafasi yake kwenye jukwaa kuu, basi wao wataendelea na gwaride ndefu sana, nilivyosema, kuzunguka mwendo wa kinyonga na baadaye mwendo wa kasi.
Na mtazamaji, hiyo hapo ni hafla ya kufuzu kwa maafisa usalama kitengo cha Cadet, maafisa ama wanajeshi katika kaunti ya Nakuru pale Lanet.
Mheshimiwa Rais, burudani fupi ya mziki, wimbo wa kwanza
Na huyo hapo amekuwa Rais Uhuru Kenyatta katika hafla yake ya kwanza kabisa ya umma baada ya kuapishwa kuwa rais katika muhula wake wa pili na muhula wa mwisho katika uongozi wa taifa la Kenya.
Zaeni matunda mema, na baadaye kiatu kivue.
Mtazamaji, ni hafla ambayo mwanahabari mwenzangu Victor Ogale anazidi kufuatilia kutoka kaunti ya Nakuru. Bila shaka wanajeshi hao ni kwamba wanafuzu sasa siku ya leo, na Victor Ogale anazidi kufuatilia zaidi hiyo taarifa na atakuwa anaiandaa zaidi, na baadaye tutakuwa tunapata pia taarifa baada ya hotuba ya rais kuanza, tutakuwa tunarudi kule kusikiza ni yepi labda ambayo yatakuwa anaibuka kwenye hotuba yake Rais Uhuru Kenyatta kama nilivyokutajia.